Napenda nisisitize kuwa jitihada hizo bado hazitoshi. Hatuna budi sote kwa pamoja, serikali, Chuo cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, taasisi za teknolojia zilizopo nchini, sekta binafsi na watu wengine, tuna changamoto. Tuangalie teknolojia hizi zinazobuniwa zinawafikiaje wakulima wa kawaida na kwa gharama nafuu ambayo wakulima hao wanaweza kuzimudu. Tanzania ilitangazwa kuwa nchi ya uchumi wa kati wa chini, yani low middle income country, tarehe 1 Julai mwaka 2020. Na Benki ya Dunia walitoa tangazo hili baada ya nchi yetu kufikisha kipato cha wastani kwa kila mtu cha dola za Marekani 1080. Na hii ilitokana na juhudi kubwa za serikali pamoja na Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika uzalishaji. Aidha, kwa sasa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye kila sekta ya uzalishaji ili tuweze kweli kuingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati wa juu. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi. Na uzoefu kutoka nchi nyingine duniani unaonesha kuwa mafanikio ya nchi za kipato cha kati kwenda kipato cha juu yanawezeshwa hasa na sekta ya viwanda kukua haraka, uuzaji wa mazao na bidhaa nje ya nchi kuongezeka, uwepo wa elimu bora na nguvu kazi yenye ujuzi, lakini pia sera madhubuti na utulivu wa uchumi, kwa Kiluguru tena macroeconomic stability, na taasisi imara zinazofuata utawala wa sheria. Oh, ndugu wananchi wenzangu, haya maana yake hatuna budi kuyazingatia ili tuweze kufikia lengo letu la kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati, lakini kwa kiwango cha juu. Asanteni kwa mwaliko wenu kwangu kushiriki kufunga maadhimisho haya ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu. Sasa ninayo heshima kubwa na furaha kutangaza kuwa kumbukizi ya 17 ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefungwa rasmi.